Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Yanga lazima naye pia awekwe. Yaani Yanga hana uwezo wa kuweka bila kuwekwa. Hey, Yanga ameweka naye pia kawekwa. Sasa hii kitu mimi nashindwa kuelewa. Sawa, kwamba Yanga sasa na pia amekuwa ni sana panzia la mama ntilie au la.
Na wenyewe wanasema wanachojali wenyewe kukaa juu kwenye msimamo, hayo masuala ya kufungwa sijui nini, mradi wametoka na ushindi hawana cha kupoteza.
Hapana, neno kukaa juu tokea mwanzo tuliwaambia kwamba nchi hii kwa msimu huu timu yoyote tofauti na Simba ukiona imekaa pale juu ujue kabisa hiyo timu bado mnyama hajacheza. Mnyama akishacheza ni lazima wote wabaki chini, ndiyo anakaa pale ananing'inia wakati anakula kuku kwa mlija.
Nasema hivyo vipolo mnavyovitegemea vitachacha.
Vipolo, kipolo kwangu mimi hakiwezi kuchacha. Niwape kabisa taarifa. Simba Sports Club kipolo hakiwezi kuchacha. Na niwaambie hiyo mechi ya kesho kutwa kwanza tuna jambo letu. Mechi ya kesho kutwa tuna jambo letu. Na hilo jambo tuna neno jipya. Au niwaambie neno jipya. Hilo neno kwa ajili ya tarehe 8, lakini tunaanza kuitumia tarehe 19 kesho kutwa. Na sio Azamu. Tunaanza kutumia na Namungo. Sawa. Mechi ya Namungo Simba Sports Club tuna msemo mpya ambao tunautumia. Na huo msemo unaitwa kipigo cha Kanyambingu. Tunazulia. Na huo msemo ni nani mzungu kwa habari? Huo msemo utatumika rasmi na nitawapa maana yake ni tarehe 8. Lakini Jumatano kesho kutwa tunaanza kutumia msemo mpya, wana Simba wote tunasema kipigo cha Kanyambingu.
Bwana,
Lengo lake nitakupa maana au nitawapa maana baada ya tarehe 8 kuweza kukamilisha mchezo baada ya kuwapiga vibaya vibaya. Na nitawapa neno hilo, neno baya mno. Ukipigwa na neno la Kanyambingu unabaki na majeraha moyoni mwako, unateseka kidogo kidogo, mwisho wa siku unakufa.
Bwana, mechi ya leo umeionaje kwanza?
Kiwango cha Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua leo amekuwa mbovu sana. Amecheza leo kama mtu ambaye, yani Azizi na Pacome ni bora hata Azizi ambaye kutoka Honeymoon. Sijajua honeymoon ya Pacome ilikuwa ni wapi.
Au wanasema picha zilizokuwa zinaonekana hapo jana.
So, Kwa sababu haiwezekani Pacome yeye ndo amelegea. Yani magoti yamelegea. Kila akipata mpira akipiga pasi anaanguka mwenyewe. Akipata mpira akitupa kwanza ya pili tatu akisukuma kaanguka mwenyewe. Nimeshindwa kuelewa huyu Pacome yeye ndio aliyokuwa honeymoon au Azizi alikuwa honeymoon? Tumadhuri wewe leo Pacome katika miongoni mwa wachezaji wa Yanga wameonyesha kiwango kibovu na kibovu kweli kweli ni leo kama Pacome.
Mechi umeionaje?
Mechi hii nilifahamu hata bila kuiona. Mechi ya kawaida sana na hawa leo walikutana.
Kwa nini?
Side na Side Mnyamwezi ni wote mmoja. Mtu na shoga yake. Allah nini? Huyu mtu na shoga yake au Side na Saidi. Kwa hiyo mechi hakuna matokeo yote. Mtu wa shoga yake, hebu naomba mniulize swali moja tu. Singida mkataba wao, bosi wa Singida na bosi wa Yanga mkataba wao, Singida iko tayari ishuke daraja, lakini sio Yanga ikose.
Wanakwambia hivyo ushirikiano wao kwenye biashara sio kwenye mpira.
Ndugu mwandishi habari, kwani nini maana ya neno biashara? Hata mpira nao pia ni biashara, na ndio maana baada ya kufukuzwa yule Side Mnyamwezi usiku ule akaingia kocha wao kutoka wapi? Sasa kutoka Singida.
Huwezi kumjanja kupata pointi tatu
Inategemeana, maana nimwambia Singida Big Stars ni tawi la Yanga. Hii ni miongoni mwa timu zao ambazo wanazipenda kweli kweli Yanga. Na hapa msitarajie Yanga kacheza na Singida eti Singida kapata hata sare. Hiyo ni katu katu katu, haiwezi kutokea. Singida ana uwezo wa kumfunga Yanga. Bosi wao. Yanga ana ubora, ingekuwa na ubora angeshindwa kumfunga JKT bwana. Ana ubora gani Yanga?
JKT alikuja na mbinu mkakati, lakini Malaika wanasema hivyo.
Nani?
JKT alikuja na mbinu mkakati, wanasema hivyo.
Sasa JKT, na hapo ndipo muone kwamba kumbe timu yoyote ikijiandaa vizuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri wanaweza kupata matokeo kwa kabla Yanga. Sawa. Singida hakujiandaa. Fountain Gate. Nishasahau. Nishasahau. Kwa sababu nishasahau kwa sababu unanitwanga, unaniuliza swali ambalo nishasahau. Nishasahau.
Lakini kama unazungumza kama ni ndugu wangeruhusu kuondoka na kutoachia clean sheet leo.
Kama ndugu wangeachia clean sheet.
Kama ndugu. Sasa unajua ndugu, wakati mwingine wanafanya kitu neno angaisha bwege ni mchezo wa kitoto. Huu leo wameufanya mchezo wa kitoto ili maneno yasiwe mengi sana mitaani na mitandaoni, kuonekana kwamba Singida wamewachia kabisa Yanga, wamewachezea vibaya vibaya, na ndio maana nao pia wakaonyesha kama wamo kumbe hawamo, kama wamo kumbe wamo. Dakika mwishoni kwa uzembe ule ni uzembe. Alafu na huyu kipa wa Yanga Diarra kiuhalisia kiwango chake kimeisha, kwa sababu lile shuti sio shuti ya kutema, ametema shuti ambayo ni jepesi mno, na hii zaidi ya mara kadhaa anafunga magoli ya kizembe tofauti na mwanzo. Kwa hiyo kwamba lile goli sio ni goli ambalo kwamba eti Yanga waliandaliwa tafungwa, hapana. Hata Singida wenyewe hawakujua kama watafunga, lakini sema yule mchezaji yule aliyofunga ile goli anafunga goli la pili ili hapa amesajiliwa usajili hapa mpya wa Januari. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji kuonyesha kitu kwamba ili apate kusajiliwa timu kubwa katika nchi hii.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.